Mambo ni moto. Karibuni tena kwenye G Hamasa, kijiwe ambacho uongo una mwisho wake na ukweli huanza pale unapoumiza. Leo mambo yamezidi kuwa mazito. Kinyago kimeanguka, mtego wa kifo umepamba moto na siri za ndani ya familia ya Azize zimeanza kufumuka kama sufu. Kaa mkao wa kula, leo tunachambua kila hatua. Mchongo unaanza kwa kicheko cha kejeli kule kwa muuza turshuni. Hashmet na Yusuf wameingia mtegoni bila kujua, lakini mzee wa Achali, mtaalamu wa miaka 20, amewasoma mapema. Anamtazama Yusuf na kumwambia, Mungu ampe mkeo subira, maana nimegundua baba mtarajiwa hapa. Yusuf anajaribu kuruka kimanga akidai ni Hashmet ndiye baba, lakini mzee wa Achali anacheka. Mimi ni mtaalam, ninatambua harufu ya hofu ya mwanaume aliyejua tu leo kuwa anakuwa baba. Hashmet anabaki kutoa macho kama mjuzi aliyebanwa na mlango, huku akishangaa jinsi vijana wake walivyomzidi kete kwa haraka kiasi hicho. Wakati huo huo, kule kwa Devran, mchezo wa kisaikolojia umefika pabaya. Devran ameweka dawa kwenye maji ya Hazar ili kuvunja utashi wake. Hazar anaanza kupagawa, anaona njozi za watu waliowaua wakimjia kumdai roho yake. Anapiga kelele, wewe sio halisi, nilikuua. Lakini Mesut anamcheka na kumwambia, karibu kuzimu kaka, nimekusubiri hapa kwa muda mrefu. Hazar anajaribu hata kutoa rushwa ya utajiri ili kuotoroke, lakini Devran anajua fika kuwa dhambi za Hazar haziwezi kufutika kwa pesa. Devran anampa onyo la mwisho, silaha zikishapatikana, Hazar utakuwa historia. Lakini kabla hatujazama kwenye siri ya Melis, fanya jambo la kiungwana. Bonyeza hiyo alama ya kengele hapo chini na usubscribe sasa hivi. Hii itakufanya uwe wa kwanza kujua mbinu mpya za Devran kabla hata Hazar hajapata fahamu. G Hamasa ni familia moja na hapa hatuachani. Kule nyumbani, Melis na Jemo wako kwenye mjadala mzito wa kitaalamu. Jemo amefanya utafiti wake wa kidijitali na kugundua kuwa siri ya mimba ya wakubwa wao ilitokana na vipimo vya mkojo. Anamwambia Melis kwa umakini, wenzetu wametuzidi siku chache tu, lakini tukiwahisha yetu, mtoto atazaliwa kabla ya wao. Melis anabaki ameduaa akishangaa Jemo anavyopiga hesabu za mimba kama anapiga hesabu za biashara ya Achali. Yusuf naye kule pembeni anatetemeka kwa furaha. Anataka kumwambia kila mtu kuwa anakuwa baba, lakini Melissa anamvuta shati na kumwambia, tuliza boli, tukisema sasa hivi kabla mama hajapona, nyumba itageuka jivu. Maajabu mengine yanatokea kwa upande wa Azize na Yavuz. Azize kwa mara ya kwanza anamwomba Yavuz ruhusa ili watoto wake warudi kuishi naye. Yavuz ambaye mapenzi yake kwa Azize ni kama ugonjwa, anakubali bila kupinga. Lolote unalotaka mpenzi wangu, nitawaleta hata sasa hivi. Lakini anapogundua kuwa Devran ndiye mume wa binti yake, sura yake inabadilika. Wakati huo huo, barua kutoka kwa Kevi iliyoandikwa kabla hajafa inafika, ikileta giza jipya kutoka Mardin ambayo hakuna aliyetegemea. Mwisho wa siku, Devran anarudi kumbana yule mrembo anayefanya kazi na Hazar. Anajaribu kutumia ujanja wa kimapenzi kumtega, akidai kuwa Hazar anakuwa tayari kumtoa kafara. Mrembo huyo anamcheka Devran na kumwambia, unadhani mimi ni mmoja wa wanawake wako wa kawaida? Mimi na Hazar ni biashara tu. Lakini Devran anaona namba siri kwenye simu yake, namba ambayo haijatambuliwa. Devran anagundua kuwa kuna mtu wa tatu, the unknown, ambaye ndiye anayeshikilia funguo zote za silaha. Mchezo unazidi kuwa mgumu na kila sekunde inayopita, kifo kinasogea karibu na mlango wa Hazar. Asanteni sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa G Hamasa. Nyinyi mnaogonga like na kuacha maoni yenu, mnatupa nguvu ya kuendelea kufichua madhambi ya Yavuz na ujanja wa Devran. Tuandikie neno Baba Kijacho kama unataka tujue nani atakuwa wa kwanza kuingia leba kati ya Melis na Zeliha. Tukutane kwenye sehemu inayofuata hapa G Hamasa, kijiwe ambacho hata mkojo hafichi siri.
Kwa wapenzi wa aspect ratio ya 16:9 HD, minya link ya YouTube kwenye bio itakupeleka moja kwa moja G Hamasa YouTube channel.